Mheshimiwa Rais alipowahi kutembelea Ubelgiji akaona mchele wetu Ubelgiji, lakini alipokuwa na lonji maafisa ugani Dodoma, na sisi tulikuwa ni sehemu ya Watanzania ambao tulishiriki katika eneo ile, lakini kupitia Benki ya Kilimo aliwaeleza kwamba pia waweze kutuwezesha tuweze kupata mashine hizo za kisasa, na hatimaye tulipata hizo mashine na sasa zinaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha mchele wa Kitanzania unakuwa na ubora kama michele ya kutoka nchi za nje, kwa mfano Thailand. Na unapozungumzia mataifa mengine ambayo yanafanya kilimo kikubwa cha mchele, basi na sisi tupo tunafuata. Tuna mkopo na Benki ya Kilimo TDB ambao wametuwezesha sasa hivi tunaendelea kujenga magara. Tulijenga magara makubwa yenye square mita 2000 kila moja, magara matatu ambayo kufikia mwaka jana tulikuwa tunamaliza mkopo wetu, na tumeomba mkopo tena kwa ajili ya kuongeza magara mengine. Sasa hivi tuko kwenye project ya kujenga magara mawili yenye square mita zaidi ya 2000. Kwa kilo 100 mtu akitunza mpaka wakati anauza tunamchaji shilingi 1500 tu kwa gunia. Lakini nia yetu kubwa na malengo ni kuhakikisha wakulima pia wasiuze mazao ni mradi tu kwamba amevuna hana sehemu ya kuhifadhi. Nia yetu ni namna ya kuhakikisha tunawahifadhia, lakini wanauza kwa wakati, na hata tunakwenda mbali zaidi, hata wanapokuwa wanahitaji wakati mwingine mahitaji madogo madogo, kwa mfano mtu anahitaji bati, anahitaji kupeleka mtoto shule, sisi tunamwezesha kwa kumkopesha ili asubirie mazao yake apande bei, ili aweze kuuza kwa bei nzuri, ili aweze kupata faida, lakini na sisi tuweze kupata material ambazo hata kama mtu anasema leo ninahitaji mchele labda tani 1000, mimi kama Raphael Group naweza nikawa na tani 500, lakini na hawa wakulima wadogo wadogo na wafanyabiashara wadogo wadogo waliko kwenye eneo letu la kazi, maana yake tunashirikishana ili huyu mteja tuweze kumsupply, wao watakoboa na mimi nitakoboa, tunamuuzia huyu mteja na huyu mteja anakuwa amepata mahitaji yake. Kimsingi ni kwamba hivi vitu vyote tuna process hapa. Haya mafuta unayoyaona tuna process Raphael Group, lakini mchele unaoona tuna process hapa. Haya maharage tunanunua kwa vikundi vya wakulima ambavyo tumeweza kuvisaidia kwa kuvifundisha na kuvipa utaalamu. Kwa hiyo haya maharage ni maharage kwa kuyaona, lakini ni maharage ambayo yanalimwa na vikundi ambavyo vimepewa mafunzo ya kilimo na vinalima kilimo cha kisasa, kilimo sio cha chakula, kilimo cha biashara. Kwa hiyo tunahakikisha haya material, hizi pembejeo labda wakati tumewapa wakulima, mwisho wa siku wakitupa bidhaa, hizi bidhaa tuzifanye biashara kwenye eneo letu, ili pia walaji wetu wapate bidhaa bora, sio ili mradi bidhaa, yani bidhaa ya chakula lakini yenye ubora wa hali ya juu.